Katika baadhi ya mikoa ya Kanda ya Ziwa kumeibuka mbinu mpya za ukatili na mauaji dhidi ya watu wenye ualbino, ambapo sasa inadaiwa baadhi yao wamekuwa wakinyolewa nywele na kukata kucha kwa imani za ushirikina, huku wanaofariki dunia wakizikwa ndani ya nyumba zao kwa uficho kuhofia kufukuliwa kwa makaburi yao. Hayo yamebainishwa na mwanaharakati wa kutetea haki za wenye ualbino Josephat Tona alipozungumza na wanahabari mkoani Mwanza. Innocent Alois anatueleza zaidi.
Hadi kufikia mwaka 2015, takwimu za Umoja Mataifa zinaonyesha kuwa takribani watu 75 wenye ualbino wameuawa nchini Tanzania, 56 wakinusurika vifo na 11 wakipata ulemavu wa kudumu.
Sheria ichukue mkondo wake kwa haraka zaidi.
Kesi 5 tu ndizo zilizotolewa hukumu mahakamani kati ya 11 zilizofunguliwa katika matukio 120 yaliyopata kuripotiwa nchini.
Sasa hivi tumetoka kule kuvamia na kuchukua viungo. Imeibuka tena sirika nyingine ambayo kule Tarime mtoto wa miezi 7 aliweza kunyolewa nywele zake na kukatwa kucha zake.
Hii ni mbinu mpya baada ya kudhibitiwa kwa mauaji, lakini suala la albino wanaofariki kuzikwa ndani ya nyumba linaonekana si jambo la kawaida.
Tumeona kule Bukombe wiki iliyopita mtoto mwenye ualbino alipofariki amezikwa ndani. Ni masikitiko makubwa ambayo tunayaona Tanzania. Tunahitaji pia hapo debate. Kwa nini hili swala la kuzika ndani ndio linataka kuwa kipaumbele?
Mila potofu na uelewa mdogo wa jamii vinatajwa kwa kichocheo cha matukio hayo.
Ni lazima tutumie nguvu za ziada kuyaondoa.
Aidha, inaelezwa kuwa matukio haya ni katika nchi 26 barani Afrika, ambapo wanaharakati kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni wanatarajia kupinga vitendo hivyo kwa kuupanda mlima Kilimanjaro.
Na lengo la kupanda mlima huu kwanza ni kuendelea kuongeza uelewa juu ya masuala ya watu wenye ualbino, kuionyesha dunia kwamba hakuna tofauti kwenye ngozi yetu.
Zoezi hilo linaratibiwa na taasisi ya kimataifa ya kutetea haki za albino Josephat Torner Foundation Europe. Litafanyika tarehe 21 na 28 mwezi wa 9, likiwa na kauli mbiu isemayo kuvunja ukimya katika kilele cha Afrika. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.